Habari za mchana. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa tumesafiri vizuri kutoka Ruangwa kuja Dar es Salaam. Tumefika jana na tumekuja na wachezaji wetu karibia wote na tupo tayari kwa ajili ya kushindana na Ruvu Shooting. Kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajua Ruvu ni timu ambayo inacheza mpira mzuri, tatizo liko kwenye matokeo tu ambao wanakuwa wameyapata, lakini timu nzuri ambayo inashindana. Mchezo wa mwisho wametoka kutoa sare na Mtibwa Sugar. Na sisi kwa upande wetu tumetoka kupata matokeo ya nyumbani na nafikiri morale ya wachezaji iko juu. Kwa vile ambavyo tumejiandaa, tunajua tuna imani kama kesho tutakuwa na mchezo mzuri na tunaweza tukapata matokeo ugenini.
Swali lolote kwa mwalimu?
Mwalimu, kuelekea mchezo wa kesho, labda kuna mchezaji yoyote ambaye anakosekana kutokana na majeraha ama sababu zozote zile za kiufundi ambazo nyinyi mnazifahamu?
Kwa sasa hivi hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza akakosekana. Wachezaji wote wapo tayari kwa ajili ya kucheza mchezo wa kesho. Kwa hiyo inabaki ni kwetu tu kuchagua ni watu gani ambao wanaweza wakatuanzia kesho.
Dirisha dogo la usajili linakaribia na miongoni mwa timu ambazo zinafanya na timu mbalimbali zinafanya sajili kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi chao na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika ligi kuu ya NBC msimu huu. Vipi kwa upande wenu na Namungo Football Club katika kuhakikisha kwamba mnakuwa na sajili bora kuelekea katika kutamatisha mbio hii ya ligi kuu ya NBC?
Hilo tutalifanya kwa sababu kuna maeneo ambayo tumeona yanahitaji kuongezewa nguvu kwa sababu kuna muda kidogo, lakini tumekuwa tunaangalia ni wachezaji gani wa kuingia. Kuna nafasi ambazo kwa kweli tunahitaji kuziboresha. Kwa nafikiri baada ya muda mtajua tu ni wachezaji gani ambao wameingia na wachezaji wengine labda wametoka.
Ruvu Shooting hawana matokeo mazuri katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC, wakiwa chini kabisa kule baada ya Polisi Tanzania. Una imani nafasi yao leo inaweza ikawa sababu ya mechi ya kesho kuwa ngumu zaidi?
Itakuwa ngumu kwa sababu hata wao wanataka kutoka kule chini walipo. Kwa kama nilivyosema awali kuwa ni timu nzuri ambao wanacheza vizuri ukiangalia na wanafanya attempt nyingi, lakini imekuwa tatizo ni matokeo. Kwa tunajua itakuwa mechi ngumu kwa sababu kwanza wao hawana cha kupoteza sasa hivi. Kwa watakuja kwa nguvu ili at least wapate matokeo. Ndio ugumu wenyewe ambao upo. Kwa tunatarajia kwa upande wetu sisi kama nilivyosema, kama Namungo tutaingia kwa tahadhari kwa kujua hii ni timu nzuri na wanahitaji na wenyewe matokeo ili wajinasue pale ambapo wanatoka. Lakini hata sisi tunahitaji matokeo ili tuendelee kusogea ambako kama tulivyoanza kwenye msimu tulikuwa kwenye nafasi nzuri za kwenye ligi ya msimamo.